Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wasiwasi waongezeka katika kutoweka kwa mwandishi wa habari wa Saudia nchini Uturuki, huku Saudia ikiruhusu Uturuki kupekura balozi zao. Watu wote duniani waaswa kuwa na jukumu la kutunza mazingira, ikiwemo matumizi ya nishati, ujenzi na usafiri, ili kuepusha majanga mbalimbali ulimwenguni. Na siku 5 baada ya kujifungua, mzazi huogeshwa kwa majani maalum na kupikiwa chakula maalum. Ni miongoni mwa utamaduni wa Oromo nchini Ethiopia.
Na katika michezo usiku huu, Olimpiki yaja barani Afrika. Mji wa Dakar nchini Senegal utaandaa Olimpiki kwa vijana miaka 4 kutoka sasa. Hii ni mara ya kwanza kwa nchi kutoka Afrika.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mamlaka za Saudi Arabia zimewapa ruhusa wachunguzi wa Uturuki kupekua ubalozi wa Saudi mjini Istanbul ili kumtafuta mwandishi wa habari wa Saudia ambaye ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Jamal Khashoggi ambaye ni mkosoaji wa serikali ya Saudi Arabia hajaonekana tangu alipoingia kwenye ubalozi huo wiki moja iliyopita. Maafisa wa Uturuki wanaamini mwandishi huyo ameuawa ndani ya ubalozi huo. Debula Kemoli ana maelezo zaidi.
Makachero wa Uturuki wamewasili katika ubalozi wa Saudi Arabia hapa Istanbul ili kutafuta undani hasa wa kutoweka kwa Jamal Khashoggi. Maafisa wa Uturuki wanaamini mkosoaji huyo wa serikali ameuawa ndani ya ubalozi huu. Hii ni picha ikionyesha Jamal wakati akiingia katika jengo la ubalozi kwa ajili ya shughuli binafsi. Hajaonekana tena tangu hapo. Umoja wa Mataifa umetaka uchunguzi wa haraka ufanyike.
We call for cooperation between Turkey and Saudi Arabia to conduct a prompt, impartial and independent investigation into the circumstances of Mr.
Tunatoa wito wa ushirikiano kati ya Uturuki na Saudi Arabia wa kufanya uchunguzi huru kuhusiana na mazingira ambayo Bwana Khashoggi ametoweka na kuweka matokeo ya uchunguzi wazi.
Khashoggi's disappearance and to make the findings public.
Jumuiya ya kimataifa imeonyesha wasiwasi mkubwa kuhusiana na sakata hili ambalo limehusisha Saudi ambayo ni mshirika mkubwa wa mataifa ya Magharibi.
I am concerned about it. I don't like hearing about it.
Inanipa wasiwasi. Sipendi kusikia kitu kama hiki.
And hopefully that will sort itself out.
Ni matumaini yetu swala hili litajitatua.
Right now, nobody knows anything about it, but there's some pretty bad stories going around.
Kwa sasa hakuna anayefahamu chochote. Sipendi.
I do not like it.
Saudi Arabia yenyewe inasisitiza kuwa Bwana Khashoggi aliondoka kwenye ubalozi huu baada ya kupewa huduma aliyokuwa amefuata. Nje ya ubalozi, waandamanaji wamekusanyika kuishinikiza Saudi na kutaka hatua zichukuliwe ili kubainika kilichotokea kwa mhariri huyu wa zamani wa magazeti nchini Saudi Arabia.
Ben yani adli bakımdan yani
Sidhani kama watapata chochote kuhusiana na uchunguzi, kwa sababu inaonekana wanakabiliana na kesi ya mtu kupotea kwa lazima ambayo imepangwa kitaalamu. Sidhani kama watakuta ushahidi wowote ndani. Hii ni kufanya Saudia kusafisha jina lake, lakini haitasaidia kitu chochote.
temize çıkarma ile ilgili bir katkı sağlar. Onun dışında bir katkı sağlamaz.
Bwana Khashoggi ambaye alikuwa akiishi uhamishoni nchini Marekani huku akilifanyia kazi gazeti la Washington Post, alikuwa mkosoaji mkubwa wa kiongozi wa Saudi Arabia, Mwanamfalme Mohammed bin Salman, akimfananisha na Putin wa Urusi. Na eneo la kupotea kwake pia ni sokomoko, kwa kuwa uhusiano kati ya Saudi Arabia na Uturuki umeyumba mno kutokana na Uturuki kuiunga mkono Qatar iliyozozana na Saudi na mataifa mengine ya Ghuba. Debula Kemoli, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Balozi wa Marekani Umoja wa Mataifa Nikki Haley amejiuzulu. Ataacha wadhifa wake mwishoni mwa mwaka. Akiwa ameketi naye katika ofisi yake, Rais Trump aliwaeleza waandishi wa habari amekubali kujiuzulu kwa Bi Haley na alikuwa anajua nia yake kwa muda wa miezi 6 sasa. Rais Trump alisema Bi Haley alikuwa mtu muhimu kwake na amefanya kazi nzuri sana.
Korea Kusini inasema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anamtaka Papa Francis kwenda Pyongyang. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in atampa Papa Francis mwaliko huo atakapokutana naye Vatican wiki ijayo. Shughuli za kidini kama haki nyingine zote zinadhibitiwa vikali nchini Korea Kaskazini. Lakini mapema katika karne ya 21 Pyongyang ilikuwa na makanisa mengi, ilijulikana kama Jerusalem ya Mashariki. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza waziri wake wa fedha Nhlanhla Nene amejiuzulu. Sarafu ya Afrika Kusini ilishuka tena thamani yake tangu Bwana Nene alipokiri kwa kamati rasmi ya uchunguzi wiki iliyopita kuwa alifanya mikutano ya faragha na jamaa wa familia ya Gupta ambao wametuhumiwa kula rushwa kwa kiwango kikubwa wakati wa urais wa Jacob Zuma. Ripoti kuu ya Umoja Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa imesema jamii lazima ifanye mabadiliko yasiyotarajiwa juu ya jinsi watu wanavyoishi ili kuepukana na maafa makubwa katika sayari hii. Ripoti ya jopo la wanasayansi limesema hatua kabambe zinapaswa kuchukuliwa katika matumizi ya nishati, ujenzi na usafiri pia. Lazima tuhakikishe hali ya joto isizidi kwa asilimia 1.5. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hili ni onyo kwa dunia. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni kabisa ni kwamba viwango hivi vinaelekea kuongezeka, kitu ambacho binadamu kamwe hajawahi kukifikia. Ripoti inasema kuongezeka tu kwa maji baharini basi kunaweza kuongezeka kidogo kwa hali ya ujoto. Joto la kupita kiasi litaongezeka hivi karibuni zaidi kuliko vile tulivyotarajia, na moto wa misituni pamoja na hali ya ujoto itazidi kuleta athari kubwa kwa wanyama wa porini. Yote haya ya kugutusha yamefichuliwa katika ripoti iliyotolewa katika mkutano wa waandishi wa habari Korea Kusini.
Ikiwa hatua haitachukuliwa, basi siku za usoni sayari hii inaelekea kufikia katika hali ambayo haijawahi kufikia ukiangalia mabadiliko yote yaliyotokea katika historia ya dunia.
Ripoti hii inaelezea pia kuhusu kupunguzwa kwa kiwango kikubwa sana cha gesi zinazoharibu mazingira. Hii inamaanisha kuacha kutumia vitu kama mafuta, kitu ambacho kinaungua na kutoa carbon dioxide, lakini pia kupandishwa misitu mipya ili kuoanishwa na maji. Hii itasaidia kuweka na usawa katika hali ya ujoto wa dunia.
The report has sent a very clear message
Huu ni ujumbe ulio wazi kabisa kwamba ikiwa hatutachukua hatua yoyote hivi sasa na kupunguza gesi chafu ya kaboni katika kipindi cha karne inayokuja, basi tutakabiliwa na changamoto kubwa sana kupunguza hali ya joto na kuwa chini ya digrii 1.5.
Ripoti imesema gesi zinazochafua mazingira lazima zipunguzwe kwa asilimia 45 ifikapo mwaka 2035. Hivi sasa maamuzi muhimu yamewasilishwa kwa nchi ambazo zinachafua mazingira zaidi kama China na Marekani. Hata hivyo, ripoti hii imesema hata watu wanaofanya shughuli zao za kawaida wana wajibu pia. Lakini haitakuwa rahisi. Watu wanahitaji kutumia mafuta kwa shughuli mbalimbali za maendeleo duniani. Wanasayansi ndio wameshatuambia yote haya. Nafikiri inatupasa kufanya mabadiliko. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mamlaka za Saudi Arabia zimewapa ruhusa wachunguzi wa Uturuki kupekua ubalozi wa Saudi mjini Istanbul ili kumtafuta mwandishi wa habari wa Saudia ambaye ametoweka katika mazingira ya kutatanisha, Jamal Khashoggi. Ripoti kuu ya Umoja Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa imesema jamii lazima ifanye mabadiliko yasiyotarajiwa juu ya jinsi watu wanavyoishi ili kuepukana na maafa makubwa katika sayari hii.
Rais Trump amemwomba radhi jaji mkuu mpya wa mahakama ya juu zaidi nchini Marekani Brett Kavanaugh kwa kile alichokiita kampeni chafu na za uongo zilizoundwa dhidi yake. Kupitishwa kwa Kavanaugh mwishoni mwa juma kumeibua mjadala mkali Marekani, huku nchi hiyo ikielekea kwenye uchaguzi wa nusu mhula wa bunge la Congress na serikali za mitaa. Democrats wanatumai kumaliza utawala wa Republicans katika bunge hilo. Kuna hofu huenda wapiga kura wakapiga kura ya hasira dhidi ya Republicans, lakini hilo halimtishi Rais Trump.
Now they're thinking about impeaching
Sasa wanafikiria kumfungulia mashtaka ya kutokuwa na imani naye jaji bora kabisa. Hakufanya makosa yoyote, amewekewa mtego tu na Democrats. Nimewasikia watu wengi, nadhani hilo ni tusi kwa umma wa Wamarekani. Ni uongo tu, wamezua tu, ni aibu. Nadhani itadhihirika zaidi ikifika Novemba 6. Nadhani Democrats wengi watakipigia kura chama cha Republican kwa sababu nina marafiki wengi tu ambao ni Democrats. Ngome kubwa ya Democrats imehamia mrengo wa kushoto.
the main base of the Democrats have shifted so far left.
Ni rais wa Marekani huyo Donald Trump. Na sasa naungana na Dr. Leonard Mwaka, mhadhiri wa chuo kikuu cha Howard nchini Marekani, akiwa Washington DC. Karibu sana Dr. Mwaka. Kuapishwa kwa Jaji Kavanaugh bila shaka kumeleta upepo mkali wa kisiasa Marekani, sio?
Ndiyo, bila shaka ni suala ambalo limekuwa likiendelea kwa muda. Kwa hivyo kuapishwa kwake wikendi hiyo iliyopita kumeongeza tu ya zile hamaki za wengine na kuvunjikiwa moyo kwa wengine.
Kwa hiyo tukiangalia uchaguzi huu wa nusu mhula ambao unakuja mwezi Novemba, unadhani umeathiri vipi mwelekeo wa maamuzi ya wapiga kura?
Ukweli ni kwamba haya mambo hutokea na yametokea wakati mzuri. Nasema wakati mzuri kwa sababu bado kuna muda mrefu kidogo. Ukikumbuka vizuri, yamekuwa ni mambo ambayo yamekuwa yakizungumziwa sana kwa majuma mawili, lakini baada ya muda ninalofikiria ni kwamba watu watafanya kusahau. Kumbuka alipokuwa akichaguliwa Rais Trump, kulikuwa na visa kadhaa au madai kadhaa yalitolewa, lakini baada ya muda watu wanaelekea kusahau, wanarudi katika kambi zao, wanaunga mkono wale ambao walikuwa wamekusudia. Ninachofikiria hata hivyo ni kwamba kwa kiasi kidogo kuna wale ambao wamekasirika, hasa vijana, hasa kina mama ambao wanafikiri kwamba hawakusikilizwa, na hao kwa sasa hivi bila shaka wana hasira. Ikiwa watatumia hiyo hasira kutowapigia wana Republican, hatujui. Lakini kitu ambacho nimegundua ni kwamba mambo haya husahaulika baada ya muda mfupi.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, unahisi Republicans bado wanaweza wakafanya vizuri katika uchaguzi huu wa Novemba?
Siwezi kusema ndio au la, lakini ninaloweza kukwambia ni kwamba haitokuwa ni kwa sababu ya Kavanaugh, itakuwa ni kwa sababu tofauti ikiwa watashindwa. Kumbuka mwaka jana kulikuwa pia na uchaguzi na baadhi walipoteza, lakini wakati huu itakuwa muhimu sana kuona ni miradi gani ambayo wanayo au ni sera zipi ambazo wanazo. Ukweli ni kwamba taifa hili limegawika kutokana na ideolojia za wanademokrasia kwa upande mmoja na Republicans upande mmoja. Mambo kama haya hutokea, lakini yanashtua kidogo tu, halafu tena watu wanarudia katika, kama nilivyosema, katika kambi zao. Kwa hivyo ukweli ni kwamba mabadiliko yatakuwa machache sana au madogo sana.
Shukran sana. Huyo ni Dr. Leonard Mwaka akiwa kule Washington DC. Nchini Ethiopia, katika eneo la Oromia, tambiko la kitamaduni hufanyiwa mwanamke siku 5 baada ya kujifungua. Mzazi aliyojifungua huogeshwa kwa maji yaliyorowekwa majani yenye tiba na kulishwa chakula maalum. Imani ni kuwa utamaduni huo humchangamsha mzazi huku ikimwongezea nguvu pia. Katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki na Kati ni baadhi ya mambo ambayo hufanyiwa mzazi kabla ya 40. Ambia Hirsi anaeleza.
Wanawake hawa wa eneo la Oromia nchini Ethiopia wanakusanya mitishamba. Itatumiwa katika sherehe ya siku ya 5 tangu kujifungua kwa mwanamke.
Baada ya mwanamke kujifungua, mwili wake unadhoofika. Ndiyo maana tumemwogesha kwa majani haya yaliyo na dawa za kitamaduni.
Yanasaidia kuongeza nguvu mwilini.
Dhukkubsattee maal jette tokkoffaa daa'ima sana
Mama akiwa mnyonge au mgonjwa anapata tabu kumnyonyesha mwanaye mchanga. Akirudisha nguvu zake haraka, anapata maziwa kutosha kumlisha mwanaye vyema.
Daa'ima sanaafillee aannan karaa sirrii ta'een harmasii kanallee akka bahu taasisa jechuudha.
Kisha kuna sala ambapo wanawake hawa wanaiombea nchi yao kwa jumla. Na kuombea afya na usalama wa mama na mtoto. Marka, kinywaji aina ya uji, inaandaliwa kuleta bahati nzuri.
Nina furaha sana kuwaona wakinipongeza hivi baada ya miezi 9 ya ujauzito. Hii inanisaidia pia kuendeleza utamaduni wetu na kupokeza vizazi vijavyo.
Lakini msaada wa mama hauishii hapo.
Kwa siku 40 wamama wanapokezana zamu kumsaidia mzazi mpya.
Na siku ya 40 ikifika ni sherehe nyingine tena ya kutoka nje rasmi kwa mzazi na mtoto. Ambia Hirsi, BBC.
Na muda si mrefu kutoka sasa tutakutana naye Samagol, yani Mbwana Samatta, mshambuliaji wa KRC Genk anayeng'aa huko Ubelgiji. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo. Usicheze mbali. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Beryl Wambani kwa taarifa za michezo. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhra. Tunaanza na taarifa ya kusisimua kwa Afrika ambako Senegal wataandaa michezo ya Olimpiki kwa vijana mjini Dakar mwaka 2022. Hii ni mara ya kwanza kwa nchi kutoka bara Afrika kuandaa michuano hii. Uamuzi huu uliafikiwa baada ya viongozi wa kamati ya michezo IOC kukutana Buenos Aires nchini Argentina ambapo Olimpiki kwa vijana inaendelea kwa sasa. Senegal ilipata nafasi hiyo baada ya kuyashinda mataifa mengine ya Afrika kama Botswana, Nigeria na Tunisia. Dakar litakuwa ni jiji la tano kuandaa michezo hii tangu kuzinduliwa kwake jijini Singapore mwaka 2010. Baadhi ya raia wa Senegal wametoa maoni yao.
Itasaidia kukuza uchumi. Nadhani tunaweza kustahimili jukumu hili kutokana na miundombinu na vifaa vyetu.
Ni jambo zuri sana kwa nchi na kwa vijana. Itaiuza Senegal duniani kote. Kutakuwa na fursa nyingi za biashara kwa sekta ya hoteli.
Ni fahari kubwa sana. Ninaamini Senegal itachukua changamoto hii na kuonyesha ulimwengu kuwa ni nchi inayojiweza.
Timu ya raga ya Kenya kwa wachezaji 7 kila upande imejiandaa kufunga safari kuelekea Tunisia kwa mashindano ya kila mwaka ya Africa Sevens. Michuano hii ni mechi ya kufuzu kombe la dunia kwa wachezaji 7 kila upande na pia kwa Olimpiki. Kenya ambayo haikufuzu moja kwa moja kwa mashindano haya inaongozwa na kocha Innocent Simiyu kwa mara ya mwisho, kwani mkataba wake unakamilika. Kenya itakumbana na Morocco na Botswana katika kundi A, Uganda, Senegal na Ghana wako katika kundi B, Zimbabwe, Tunisia na Mauritius kundi C, na Madagascar, Namibia na Zambia wakiwa kundi D. Mara ya mwisho Kenya ilishinda mashindano hayo ilikuwa mwaka 2016 ilipoishinda Zimbabwe. Na sasa katika kandanda, nyota wa Tanzania Mbwana Samatta ameng'aa msimu huu huko Ubelgiji, huku mshambuliaji huyu akifunga magoli karibu katika kila mechi. Ameisaidia timu yake kuingia raundi ya makundi katika ligi ya Europa na kuwawezesha kusalia katika timu 5 bora katika ligi ya Ubelgiji. Na sasa baadhi ya klabu za England zinaonekana kuvutiwa na mchezo wa mshambuliaji huyu aliyetawazwa kama kijana mwenye ushawishi mkubwa zaidi Tanzania kwa mwaka huu. BBC imezungumza naye akiwa Genk.
Kilichonisukuma zaidi ni kuona kwanza nafanikiwa, alafu pili nijaribu kuwainua wengine kutoka katika nchi yangu waweze kufanikiwa pia, kwa sababu ilikuwa kama ndoto kufika huku. Kwa hiyo leo hata nikifika nyumbani nikaambia kwamba tunaweza kucheza Ulaya, nafikiri wengi watakuwa wanaelewa kwa sababu tayari nipo huku. Tofauti na ukiwa unawahamasisha watu wanaweza kwenda kucheza Ulaya wakati wewe mwenyewe uko Tanzania pia.
Baada ya kufika kule kukutana na vipindi vigumu vigumu, nikapata kauli mbiu ya haina kufeli. Neno haina kufeli sio kwamba haitofika kipindi labda umeanguka. But haina kufeli ina maana kwamba haijalishi umeanguka mara ngapi, lakini mwisho wa siku lazima uinuke tena na upambane. Hata kama umeanguka mara 100, itafika kipindi mara 101 ndio itakuwa ni yako. Ukiacha mpira ambao nilikuwa nacheza uswahilini, street football zile, watu wengi walikuwa wanajitokeza kuniambia kwamba una kipaji. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema kwamba una kipaji, lakini vile vile wanakupa mifano ya watu ambao wamepita, kwamba wengi walikuwa wana vipaji lakini leo wako wapi na nini, unaona watu fulani wako hapa na nini. Kwa hiyo unahitaji shule kuliko mpira. Kama ukiangalia kwenye Instagram kuna baadhi ya post ambazo nimejaribu kuzungumzia kidogo kuhusu maisha. Sikuzaliwa katika neema tu, hapana. Nilipambana, nimehustle, nimejitahidi kuja kufika hapa. Najaribu kuwahamasisha kwamba okay, unaweza kukutana na magumu mengi, lakini mwisho wa siku malengo yako ndio yatakayokufikisha unapotaka kwenda. Kwa sababu nilikuwa na golikipa wangu wa TP Mazembe, Robert Kidiaba. Alikuwa ametoka kuipeleka national team yake kwenye AFCON. Sikuamini. Yaani nilienda backstage pale, nilitoka kimya, nienda nikaipokea na smile vizuri. Nilienda backstage nikapiga kelele, kama ungekuwa kimya kama hapa, kila mtu angesikia ukumbini. Wanaposema kwamba maisha nimeyapatia kwa kiasi fulani ni kweli, lakini nia na malengo nadhani hapa ni Genk, hapa sio Barcelona, sio Madrid. Na siku zote ndoto ni kucheza katika vilabu vile vikubwa ambavyo kila siku tulikuwa tunaviangalia, vilabu ambavyo tunavipenda, vilabu ambavyo vina historia kubwa katika soka.
Hatuna cha ziada katika michezo, Zuhura.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ile taarifa Ethiopia, utamaduni kabla ya 40. King Majuto anasema zamani sana utamwona hapo mama baada ya kujifungua huchinjiwa kuku na ule utumbo wa kuku huchanganywa na maji kisha huogeshwa mtoto. Haya, Eric Victus Masawe anasema huwa tunachinja mbuzi wanne baada ya mama kumaliza 40. Mbuzi mmoja humtengenezea mkongojo ambao babu anaufanyia tambiko kubwa. Na Kardashian Moze, kuna Kardashian. Haya, anasema ni kupikiwa supu tu kama kuna kuku. Na kama hamna sijui inakuwaje. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye, kama unaogopa kina kirefu, huu si mchezo wa kuufanyia maskhara hata kidogo. Lakini Catalonia nchini Hispania kujenga majengo marefu, ila si kwa matofali, bali ni binadamu uliokita kwenye utamaduni wao na hata kutambuliwa na shirika la kimataifa la UNESCO. Watoto nao huhusishwa na shujaa zaidi ni hao wameng'ara baada ya kupanda juu kabisa. Angalia hapa. Woga.
Kweli ujasiri huo.
Na kwa habari hizo tuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Na mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.